O souffrance. Tata Nzambe, eske ozomona?
Papa na ye awa na ye lokola profete kolobela bandimi nanga Père Emmanuel Shina sapato nokende eglize na potopoto ebele bareve nanga nafanda poto bamindele basenganga bafoto nebi yo ndo pesaka yo ndo olobaki nanga ule atalomba atapewa na ule akitafuta atapata nisha tafuta nakosa sasa nalomba kwako ili nipewe. Bandumba baza na dola, miyibi baza na dola, bafrimasone baza dola, biso basali na yo papa bajene komata bangomba priere pe ba retraite biso nde bato ya piaka. Tunakosa chakuria, hatutoki nyumba za kupanga, totikali kosenga papaye pesa bulo twaje kugusa falanga mboka soki masumu kinumba ndako abanganga totiki s'il te plaît mwaka ishipite père tunataka tuone mkono wako, tuone mkono
Malgré mboka ekufi. Pasi eleki.
wako.
Papa, biso basali na yo tosengi.
Osala mwaja, osala mwaja, osala mwaja.
Osala mwaza, osala mwaza, osala mwaza.
Opambola, pambola, papa pambola, opambola, opambola, pambola, papa pambola, opambola.
Bapapa basengi babulo, bayaya basengi babulo, basi bazokima bajeune parce qu'il n'y a pas de dollars. Basere bosenga mabala parce que âge epusani.
Bajene bopusa.
Bakudu mpe baenseignant bolela salaire, mais salaire yango ebima wapi? Osala mwaza, osala mwaza, osala mwaza.
Bwana, ile ni nyimbo ya Alpha Vocal. Alpha Vocal, Kiswahili yako haiko ya huku.
No. Siko bo, ndasema hivi Kiswahili yangu gisu nanisikia, nimesema nazaliwa Goma, me nimezoea sana kuongea Lingala.
Yeah. Ndio. Ah.
Ninazoea ongea Lingala usiku ko phrase zenye Mswahili mimi siwezake composer kuimba Swahili.
Ah.
Il fallait que niandike kwa Mulingala nivirudishe tena Mswahili.
Mu Kiswahili sasa.
C'est pourquoi mnyimbo yangu muko Lingala ya mingi na Swahili yangu na changer parce que tonalité ya Lingala ishanivala.
Ndio. Okay, inaeleweka sana.
Voilà.
Mzee wangu, mai mwaka ya 2025 tuko deja mu mai. Tuambie unatayarishia nini yani?
Mwa hii mwezi ikiisha niko na panga kuachia video yangu na TikToker mwanjo Vanessa Christiana, ndaachia nyimbo yangu naye titre
Ndio. Yeah. Ndio. Tuliona mafoto zenu zilicircule sana, ndio tukajiuliza kwa nini.
we ni mpango yetuko nayo, tuko nabo naye nyimbo njo Dona Dona, njo Dona Dona, na nikizani tu challenge zishaanza, challenge zishaanza bientôt
Ndio. Zishaanza donc nyimbo isha toka mu studio.
ishatoka studio, mais tuko nifanyia sa challenge et puis msiku zinakuja tunafanya video na tunaiachia YouTube.
Na fan mwiko na besoin ya kufanya naye challenge ya ile nyimbo atezi kutana wapi yani?
Anaingia tu ku TikTok yangu, anautiliser son, anaandika tu Alpha Vocal Officiel, ataipata nyimbo yangu pale nimeachia pale, anautiliser son.
Ndio.
Bon, nimeimba ku ngambo zote mbili, ngambo ya garçon na ngambo ya fille, parce que shibote nimesema dona dona ni donc ushasikia sense tupatiane et puis nipe nikupe, unakia comprendre que pour le moment love kama hauna franka batakubushiti, na comprendre.
Ndio. Nipe nikupe. Ndio.
Donc inaonyesha kwa fille naona kama haunipe lara au unifanzie kitu fulani, hakuna mapenzi. Osi na si wa garçon tushanza kwa matérialiste mngambo yetu.
Ah, mwaito.
Unaiwa kama ulipatia chérie mfano $10, ushepiga ku papier, unaiwa après hapa il faut na mie uniservir. Donc kuma kuko matériel moya niko na nachungulia pale ngambo yenye chérie iko nayo, na comprendre.
Ehe.
Njo maana nilisema dona dona. Et puis sasa nina bagonganisha bote wawili, wakishafika fasi moya Mie nipe na mie nikupe, sitakupatia kwa bure na yeye kwa bure. Parce que unaweza uzia sheria iPhone sai, après avoir kumuzia hayo una comprendre que kuko mtu mwingine muko iko natoka naye. Na kesho ushamaliza yuza wanakufukuza, nasema toka huku hata mroho yangu.
Ndi.
Bile biko. C'est pourquoi nilisema dona dona.
Ah. Dona dona. Na mkataba wako mulebo ni lebo ama ni career solo yako lakini na management yako kibinafsi?
Ndio ni career solo yangu, mais niko na management yangu pale.
Ya, na mkataba kwa wa miaka mingapi?
Bo kumkataba yetu mimi na management yangu atuandikiane mkataba yote. Donc iko pale ni management yenye iko pale kunisogeza, kunisukuma, mais iko na besoin inasema ke wakati tafika muda fulani unapata management mwenye iko na uwezo ya kufanya vya zaidi ya venye shitu na kufanziaka.
Aha. Aha.
Donc
Kama Ibra alivyoambiwa pale. Aha.
unaenda.
Donc hata ukiondoka hautakuwa madhara yoyote.
Hakuna madhara.
Ah, ana roho mzuri sana.
Bon,
Ni wa wapi? Ni hapa Bukavu ama Goma?
ni wa hapa Bukavu, Osama Made.
Jina yake Osama.
Made.
E bwana, Osama Madi nawaza iko atufata sasa hivi.
Ouais.
Kama uko atufata big brother, big up sana. Eh? Kukuwa na roho ya kusupport ya artiste bila kuangalia nyuma, hauangalie pembeni, haujali man. Ah, uko wabwa Yesu. Maka we na Yesu tu muko tu bamoya. Uko muko mkabila moya. Na courage sana, merci sana kusapoti msanii wetu, na usikatie pale. Ukiona mwingine msanii anafanya vizuri, msapoti pia, eh? Eh bwana, ba artiste, comportement gani uliweza afishe mbele ya Osama?
Osama Made.
Porque akukamate yani.
Bon, haiko vya danger vya nilifanyaka. Nilifanya nyimbo yangu moya hivi kwa Daddy Pro. Daddy Pro njo Sacrifice.
Ndio.
Ile Sacrifice wakati mina naifanya, Made akapata nikapata bahati ya ile nyimbo kufikia Made. Wakati ilifikia Made, wakati anaisikia akaipenda. Made akakuwa obligé anitafuta akasema, nimeona kazi yako na nimeipenda na niko na kuona mbali.
Ndio. Ndio.
Uko musicien mwenye unaenda mbali. Alors, mimi napenda nisukume kazi zako mbele mbele sana.
Ndio.
Na njoo akanikamata. Nikafanya nyimbo ya nikafata nyimbo ya kufuata. Après avoir kufanya ile nyimbo, ninamaliza ile nyimbo, nikachia nyimbo ingine njo ile pasi. Ile pasi tunaimba ni juu ya maisha, ni juu ya souffrance, ni juu ya souffrance.
Ndio.
Sasa nilifanya, akasema, ah, pourquoi tuendelee nafanya ma audio? Na nimeona kama msanii ni visibilité.
Ndio.
Ndio akasema tuifanzie kwanza video, kisha hizi zingine zote ziko huku tuanze sasa panga gisi tutafanya ma video juu kazi iende sawa.
Naeleweka sana. Ni producer gani ambaye anakuwa anatumika kazi zako, eh?
Bon, natumikaka na producer moya apare ile moya nilifanyaka kwa Daddy, nafanyaka na producer Jean P anakuwa Bagira.
Kwa Daddy? Ah. Jampi on the beat namjua, anatumikiaka Sam Vipaji.
Ouais.
Anatumikiaka Sam Vipaji Jampi. Big up sana bro. Wewe ni mtu wangu wa nguvu sana. Unaona kwa anafuya anakujua.
Ouais, ndio mwana ananifanziaka.
Asenyo anakuwa na kama njo kama les doigts qui résonnent.
Les doigts qui résonnent.
Ah, unaona?
Voilà.
Namjua sana Jampi. Ni big bro na big up sana mashere. Ule jamaa anakuwa na roho ya kusupport ba artiste sana. Make njo producteur naye iko parmi ba producteur apart Kenny, kuko naye ni producteur mwenye iko na roho ya kusapoti ba artiste, donc munjia yote ile, munjia yoyote ile anakusikia, ukuwe hauna makuta za mingi, ukuwe make anakusupport, anakusikia, anakuelewa yani.
Ouais.
Big up sana bro. Na mwiko na besoin ya numero ya Jean P kama uko artiste, utakuwa ni contact inbox. Ukiingia ku Facebook page yangu utaandika Nel Neddy pale, utaniandikia inbox na kupatia numero ya Jean P. Kumsoni nenda record kule vile yani. So mzee wangu, naona muda unasonga sana. Tema yaliyo moyoni mwako mbele ya mafans comme ça Tuingie kwa mwingine msanii.
Kitu ndasema kwa mafanzi wangu wazidi kunisapoti, kazi zangu za mingi zinakuya na sio zangu peke yangu, nitashirikisha wasanii tofauti.
Ndio.
Muma projet zangu zenye niko na kiafanya, je crois ndakuwa na mwimbo na Shako, tafanya Master B Shako, nitaimba na Master B Shako, na zingine nitafanya Goma, itakuwa niko na tagie wa artiste fulani fulani hivi kama vile Bundist aussi, niko naangalia gisi ndapata Bargos.
Ndio. Ah, Master Bishop. Ndio. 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 Courage sana mon cher na baartiste wengine mkuwe na roho ya kujipromouvoir, mkuwe na roho ya kujifungulia njia yani. Muongee mzuri na baartiste wengine pour que mupate ma collaboration za mzuri, na ndio manière ya kuvuma ile yani, eh? Na ndio manière ya kuvuma. So mon cher, merci beaucoup ku accepter invitation yetu ku Moria FM mu émission Talent Pur.
Nashukuru na mimi pia kwa kunipatia wakati ya kusikia binye biko ndani yangu.
Merci beaucoup. Na mtu anapenda kukusupport ingine mwingine sanse wala anapenda atezi kupata munjia gani?
Bon, mwenye anapenda ni support munjia zote zeye anajua, anaweza nitafuta hata kwenye, anaweza andika, anaweza ingia kwenye Gmail yangu, anaandika tu Alpha Vocal, anaandika alphavocal@30.com vile.
Ndio.
Et puis mwingine ku Facebook anaweza andika Alpha Vocal Officiel, atanikuta kule.
Ndio.
Na mwenye anaweza kuwa na besoin ya numero yangu, numero yangu ni 99 58 10 325, 99 58 10 325, aussi na ni ya WhatsApp.
Ndio. Ndio. Mafans mkiwa na besoin ya kusupport msanii wetu Alpha Vocal, mawasiliano yale pale vile. So merci beaucoup.